Tumepokea Yesu, hatutaogopa. Unaona spika ziko pale zimeharibika. Na Mungu ataleta pesa, sio zile. Lakini Mungu ataleta pesa zitatengenezeka. Haleluya. Unaona Mungu vile ni mzuri, alikuwa ameweka spare part. Tuko tu pale, tulikuwa tumewekwa tu mahali tunasema huyu jamaa ameenda wapi? Huyu jamaa ameenda wapi? Kumbe Mungu amesema nyinyi hamjui, zote zitaweza tumika mkose vitu za kutumikia. Ametuwekea spare part hizo zetu. Hatujaenda kuomba speaker. Ndio hizi tuko tu nazo hapa, tunatumia tu zetu. Haleluya. Ingine ziko tu hapa tujatengeza, ziko tu hapa chini. Ndio hizi ziko hapa. Hatujatengeza, Bwana Yesu apewe sifa. Iko hapa tu speaker iko hapa. Nikikwambia treasury mnipatie pesa ndio kutengeneza speaker, usifikiria ziko. Ndio hizi speaker ndio hizi. Ndio hizi. Tena ingine kwa nyumba mahali na huyo mama ameenda kazi. Speaker kama hii iko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiomba pesa hizi zinachomeka, Mungu anapatia zingine. Haleluya. Niko na furaha sana. Wapendwa, kama kuna kitu niko nayo furaha ni hii kazi ambayo tunafanyia Mungu. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho nafurujika ndani yangu ni ile kazi Pastor Pamela tunafanyia Mungu kwa hii kanisa. Yaani watu kwenda Fideli huyu anaenda kufanya uinjilisti peke yake. Na watu wanaokoka kupitia kwa Fideli. Watu 11, watu Fideli ako peke yake, anatembea peke yake. Na anahubiria watu peke yake, na watu wanaokoka 11. Wasema ni nini? Unataka furaha kwa sababu niko na pesa. Kama kuna kitu ambacho ni kizuri, ni hiyo kazi ambayo tunamfanyia Mungu. Hiyo kazi inapendeza machoni pa Bwana. Hiyo kazi inapendeza wapendwa. Niko na furaha ya ajabu. Nimelala Mungu ambao nimekuwa na furaha. Nimelala nikifurahia. Hata jana nilikuwa nakanyaga maji hivi. Nasema wow, kuna makanisa iko na pesa. Pesa. Pesa, wako na vyombo, vyombo. Wakitoa huko nje unaweza shangaa. Wako na magari makubwa makubwa, but they cannot do whatever we are going. This is the grace of God. Watu wako na pesa, wako na vyombo. Lakini sisi tunajichafua. Jana nilifika pale nikishuka kwa pikipiki, nimetoa ndani ya pikipiki, nikiangalia misuti yangu imechafuka yote kila mahali, nimechukua kitambaa kwanza kujipangusa. Lakini sijali hiyo, tena watu wasikie neno la Bwana. Na leo tunatoka hapa tunaenda pale. Mungu atashika anga, si ndio hivyo inawaka? Tunaenda pale kumalizia. So mpendwa wa Mungu, omba Mungu akusaidie. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Last Sunday nilikuwa naongelea kuhusu love, upendo, katika barua za Yohana ya kwanza, na nilikuwa katika 3, ukianzia pale mstari wa 11. Haleluya. Tukasoma tukakuja mpaka mstari wa 15. Ilikuwa inasema kwamba yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya neno lako mahali hapa. Ninaposimama mbele za wanao Baba, dakika chache hizi, jitukuze Mfalme. Nena nasi Yesu Kristo, wewe ni mweza wa yote. Baba, asante kwa neno hili. Pokea sifa na heshima, na kwa Yesu Kristo ninaomba, amen. Sikia haya maneno mpendwa, ambayo Mungu anayaongelea. Sikia haya maneno, maneno haya ambayo mara nyingi yametushinda kuyaelewa, maneno haya ambayo yameshindwa, sisi tumeshinda kuyashikilia. Na hakika wapendwa, mara nyingi neno la Mungu watu wengi hawalifahamu, limekosa kukua ndani mwao na kukaa ndani mwao na kukolea. Biblia inatueleza na inatufunulia uwazi, na kila dakika ni neno la Mungu ukilisoma mpendwa, kuwa unaongea na Mungu, unaongea na Mungu aliye hai. So ukisoma Biblia kuwa mnyenyekevu, ungoje kile ambacho Bwana anataka kukuambia. Na ukisikia neno la Mungu, hata kama uko kwa gari, hata kama uko wapi, kuwa mnyenyekevu. Mungu huyu ni Mungu ajabu, ni Mungu mkubwa, ni Mungu anayetisha, ni moto unaochoma, ni moto.
Unaoramba. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mara nyingi watu tumekosa kujua aliye ndani mwetu. Aliye ndani mwetu. Kwanza hiyo ndio kitu watu ambao yule mtu ambaye unatembea naye unasema nimeokoka na Yesu Kristo ameniokoa na anakaa ndani mwangu, unamjua huyu Yesu vizuri? Haleluya. Ushawahi kukaa chini na ufanye research kutaka kujua kwamba huyu Yesu ni nani kwa maisha yangu? Have you ever done that research? Ushaijua huyu Yesu anakaa aje? Ukuu wa Yesu ni kiasi gani? Ukuu wa Yesu ni kiasi gani? Watu wanasema tu a big big God. I serve a big big God. But have you ever realized that big that God is? Mungu aliye ndani mwetu wapendwa, any time sometimes ukikaa hivi na kuanza kukumbuka kwamba kuna ile Mungu anaishi ndani mwangu, unatetemeka. You feel it. You feel it. Mungu ambaye wakina Ruto wanamuogopa. Mungu ambaye Trump akiona hivi anatetemeka. People with money, people who are well. When you hear that word, the name of Jesus, they fear. Huyu Mungu Bwana, Mungu aliye ndani mwetu anatuongelesha. Anasema hivi ya kwamba yule mtu ambaye anamchukia ndugu yake ama dada yake, huyo mtu ni muuaji. Haleluya. Yaani ukimchukia dada yako, unamchukia ndugu yako, wewe ni muuaji. Mungu anatuongelesha chuki. Once uko na ile chuki ndani mwako mpendwa, you will not be free, you will not be comfortable. Vitu ambavyo unafanya vitu ambavyo shetani anatumikia, because you are not okay. Chuki. Do you know kwa nini mtu anaenda kwa mganga? Ushaijua kwa nini watu wanaenda kutafutana kuuana? Nini inaingia ndani? Moyo wa Kaini. Moyo wa Kaini ukiingia ndani yako, au hata dada yako amevaa vizuri, ndugu yako amevaa vizuri, kwa sababu kama ameng'ara vile ameng'ara hivi, na unajua tu pazang'ara, ameng'ara na ni pesa amegharamikia kuweka hiyo kitu kwa kichwa, baadaye kumwambia tu kwa moyo safi ndani yako, ukitoa ndani ukisema basi yenyewe leo umeng'ara, yeye uko smart, bila chuki ndani, lakini unasema na kumbe ni ile ya mdomo hapa. Unasema I wish ningekuwa ni mimi. You are not Pamela. By the way, ukitaka kujua wewe sio Pamela, unamuona tu anang'ara, yeye pia vile unamuona hivi, kuna vitu zinamkula. Akikwambia chukua ile kitu ambayo inaniumiza mimi nikupatie, wacha kuona ya nje, lakini iliyo ndani mwake ile ambayo anapitia. Unamchukia kwa sababu ya nje, lakini ndani je? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Chuki. You, Biblia inasema you are a killer. Wewe ni muuaji. Manslaughter. You are not a good person. If you cannot love your sister, if you cannot love your brother, you don't have that love in you. Surely. And you are saved. Where is that salvation in you? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna kitu ambacho kinakuwa ni cha ajabu. Chuki. Tunakaa kanisani vile tunakaa hivi, lakini hatuwezi salimiana. Yaani nitasalimia wengine, nikifika karibu na Ivan napiga kona, naenda kusalimia Fideli, nikifika hapa napiga, na nikifika kwa Precious na haga namna gani kabisa, nina hug naye Mungu anaangalia anasema you are just a joker, you are a pretender. You are a pretender.
You are pretending. You don't have love in you. You don't love anyone. If you cannot love your sister, bado umebebana na yeye. Watu wa Kikuyu wanasema gawaru, gawaru. Yani gawaru kako ndani mwako kamekushika hapa. Bado uko nako kaninuka na kusukuma. Gawaru, gawaru kamekushika. Why are you coming in the church? Where is that love? Mungu anatuangalia, yule Mungu aliye ndani mwako anakuangalia anasema, where is that love? My children, where is that love? Watu wa Mungu, do you know kama hakika tungekuwa na upendo wa Yesu Kristo, hii kanisa tungekuwa tumesongeza, tumefikisha huko, tumekuwa tumepeleka mpaka huko. Maana mahali karo unakaa wewe pale watu, kuna watu waendi kanisani, hujali na wao, wewe hujali na wao, bado unasikia yale ambao wanakuongea. Mtu akija kuambia kwamba Karo unajua fulani amekusengenya, unasikia hiyo, bali hutaki kumwambia kuhusu Yesu Kristo. You are not, people are fighting because they are weak. And the love of God is not with us. But kama tungekuwa na upendo, I tell you, this church ingekuwa imefurika hapa hata mpaka unashangaa. Treasurer angekuwa anashindwa hata kuhesabu pesa ya kuingia kwa hii kanisa. Anakaa chini mpaka anasema, Karo, hii hesabu tulipiga vibaya. Tukutane Jumamosi tupige hesabu. Lakini siku hizi wanamalizana tu hapo, brother anakaa anasema hata hatujahesabu kitu. Why? Because hatujakuwa na upendo wa kutosha ndani mwetu. Sasa imagine wale wa nje tumewacha, tumeingia kwa sisi wenyewe kwa wenyewe, walio ndani ya kanisa tunagongana mangumi kisirisiri. Tu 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 tuniereka, umenishinda na ukinishinda na kutoa. Where is that love? Tunakubali sisi ni wauaji. Ama neno la Mungu limesema ubaya? Oh. Fidele Mungu, Fidele kwa wapi? Nataka usome hapo, pengine mimi kitabu yangu, Bible yangu nimeandika vibaya. Verse 15 inasema ni haleluya. Inasema ni
15 inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Haleluya. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Sisi ni wauaji ama sio wauaji? Haleluya. Angalia jirani yako mwambie wewe ni muuaji. Mwambie tu wewe ni muuaji. Asikie, mwambie tu vizuri, mwambie wewe ni muuaji. Na kwa sababu wewe ni muuaji, hauna uzima wa milele. Yeah. It is the word of God. Kwa sababu wewe ni muuaji, hauna nini? Hauna uzima wa milele ndani mwako. Hautaurithi ufalme wa mbinguni. Na hiyo chuki yako na huo ubaya wako, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari mwingine anasema nini? Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Tutajua tu wale walio wa Bwana kupitia nini? Pendo la Yesu Kristo. Haleluya. Tutajua tu wale walio wa Yesu kupitia pendo. Pendo la Yesu. Pendo la Yesu. Haleluya. Tutawajua. Wakati mtu anatoka nje anaenda kuhubiri Yesu Kristo, anaambia watu kumhusu Yesu, amewacha mambo yake yote, anasema wacha hivi tuvikae, hivi vitu zingine wachana nazo. Nina upendo ndani mwangu, ninasikia unabubujika, ninataka kwenda kuambia watu kumhusu Yesu, nataka kwenda kuitangaza injili ya Bwana, ninataka kumwongea Yesu Kristo.
Sitaki kuongea kitu kingine. Mambo yangu yakae kando, nitayafanyia baadaye. Lakini kwa saa hii nataka kuongea kuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Nipatie nafasi. Nipatie nafasi. Niende nikahubirie watu wakuja kanisani. Nipatie nafasi nikatangaza injili ya Kristo. Nipatie nafasi. Dada yangu amekuwa mgonjwa, nataka kwenda kumsaidia kumfulia manguo. Dada yangu amekuwa mgonjwa, nataka kwenda kumchotea maji. Dada yangu amekuwa mgonjwa, ninataka kwenda kuona anaendelea aje. That is the love God is talking about. That is the love. That is the love. Yaani unawacha mambo yako unaweka kando, lakini unaangalia dada yako amekaa namna gani? Sijamuona kanisani, nimesikia hasikii vizuri, nimesikia mwili wake sio mzuri, afya yake sio mzuri. Watu niwache vitu zangu, nikimbie niende mahali pale, nione anaendelea namna gani. Siendi mkono mtupu, nitaenda na pasi ya maziwa, na hata kama sina maziwa, wacha tu nimwoshee manguo zake, wacha tu nimfulie watoto wake manguo, wacha tu nifanye kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. That is the love that we need in the church. Haleluya. Halafu jirani wanakaa wanauliza, wakisema umeweka manguo, umeng'ang'ana, umepanguza nyumba, ukimaliza umeanika manguo pale, majirani wanakuja kuuliza, huyu ni nani wako? Anasema ni dada yangu wa kanisa. Huyu sio sister yako? Hapana, huyu tunashiriki na yeye. Anasema huu ni upendo hana gani? Dada yako mwenyewe kuzaliwa toka nitoke, hawezi kuja kufanyia hii. Lakini huyu wa Kristo muunganishwa na wewe, si kwamba umemlipa, ametoka hapa amekufanyia, amekupikia, amekuoshea nyumba, amekuoshea masahani, angalia vile amefanya. This is the love God needs to see. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha sikia kanisa la leo. Sijaona fulani kwa siku mingi. Sijaona fulani kwa siku mingi. Unajua jibu vile pesa atapata? Paka ataambiwa aje. Na ni jirani yako. Huyu hata mimi sijaifika kwake. Nimekaa kwa muda sijaonana na yeye. Sijui hata kama hapo. Upendo. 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 Kwamba jinsi hii Mungu akamwona mwanawe pekee akamtuma katika ulimwengu. Ulimwengu ambao ulikuwa mbaya. Mungu anatuma Yesu Kristo kuja kuukomboa. Where is that love in you? Dada hajakuja kanisani. Hautaki kujua kwa nini hajakuja kanisani. Ndugu yako hajakuja kanisani. Hautaki kujua kwa nini hajakuja kanisani. Your own sister hajakuja kanisani. Hautaki kujua nini kimemfanya asije kanisani. Na ukimpigia simu utamwambia disadvantages za kanisa. Hakuna siku utamwambia mazuri ya kanisa. Leo watu hawajakuja kanisa. Bali sisi wenye tulikuwa pale kwa wanyama. Haleluya. Mimi na Pastor Pamela sisi ni wanyama. Leo watu hawajakuwa kanisani. Watu gani hao? Si mimi nimekuwa kanisani. Haleluya. Hebu leta huyu jamaa. Haleluya. Yesu wapendwa, Yesu ni upendo. Na kwa sababu Yesu ni upendo na sisi pia ni upendo, yani tukae katika upendo huo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Penda rafiki dada yako, penda jirani yako. Biblia inasema ile neno ambayo Yesu aliweka mzito zaidi, anasema penda adui yako. Ombea adui yako. Na mwimbaji akasema ombea adui yako aishi, ili unapobarikiwa fanya nini? Lakini siku hizi naombea wakufe kabla hatujabarikiwa.
Ataona. Wacha Mungu akuinue, akikuinua waone na macho. Ile mtoto wake akikutoa hapa amekuweka, amesema mom come. Akipenda huko side ya left. Mimi ndo na drive. Tukifika pale Bulwanda watu waone akifanya hivi, akiingia Mike amekanyaga mafuta, waone na macho. Wenye walisema hautaweza waone ukifanya. Hallelujah. That is what we need. And it will only happen when we have love. Hallelujah. Upendo. Maji imepotea, maji imepotea. Kuna muda maji imepotea. Hii wiki mbili zimepotea, zimeisha. Maji kapotea. Uko na maji mitungi karibu 30 kwa nyumba, mpaka chini ya vitanda umeweka maji. Lakini dada yako hana maji huwezi kumpatia. What type of love is that? Mitungi 40 uko chini ya vitanda. Umejenga ghorofa katika nyumba za wenyewe, umejenga ghorofa. Umejenga ghorofa ya vitanda. Sasa chini ni mitungi za maji na zinakuletea tu, na zinakuletea pneumonia na hujui. Ukilala usiku na unavuta vile baridi inakuletea pneumonia. Na umekuwa mchoyo kwa ugonjwa. Umekuwa mchoyo kwa ugonjwa. Beseni zote ziko chini. Unaona wewe unakufa, nyumbani itakumaliza. Dada yako anahangaika hana maji. Enda tu kanunue kwa tangi. Enda tu kwa kisima. Kwa chaji huko kunakuwa na kisima. Lakini hii wacha tu mimi nikufe nayo. Nyumbani itakumaliza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo. Biblia inasema Yesu aliacha kiti cha ufalme, aliacha enzi, aliacha kila kitu, na akasema mimi niko tayari kukufa ni kwa sababu ya hao wenye dhambi. Sina dhambi ndani mwangu, lakini niko tayari kuingia katika ile dhambi ili hao watu wakombolewe, watu hao waende huru. Na akakufa mwana wa Mungu, akasulubishwa, akakufa, akasulubishwa. Yesu alikufa upendo kwa sababu yako na dhambi zako. So kama unaendelea kuishi katika dhambi na kuwa na moyo mbaya na chuki, wivu, kiburi, wewe hautaurithi ufalme wa mbinguni. Ninakwambia pole pole, wacha niseme hivi pole pole. Sijui niseme kwa Kisambia ndio msikie. Nasikia Kisambia?
Pesa najua Kisambia.
Haleluya. Ama ni Kiebrania mnasikia niseme? Hii kiburi uko nayo, masengenyo na madharau na vitina, itakufanya usiurithi ufalme wa mbinguni. Na wewe utakufa. Na Biblia imesema ukiwa hivyo ulishakufa. Ukiwa na hiyo kitu ndani mwako umekufa. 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 Wewe ni kaburi tunangoja tu ya kukuzika imani. Haleluya. Tunaenda soma mstari mwingine. Soma mstari mwingine.
Amen. Mstari wa 17. Mstari wa 17 inasema, lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakumbuka last Sunday wale ambao walikuwa hapa? Nilikuwa naongelea kuhusu mambo ya kazi. Si ndio? Mtoto wako Hosea anakuambia tu kuna nafasi ya kazi hapa, nataka mtu mmoja. Hosea unaangalia tu Bungoma. Bungoma. Na hapa kwa kanisa kuna watu wanataka kazi. Bungoma ndugu yako mwenye anaendesha bodaboda huko ndio unapigia simu. Unamwambia panda gari leo, panda gari, panda gari leo usiku. Kopa pesa, wewe unataka pikipiki, ukuchi. Anakuja na kaka. Umempeleka kazi sawa. By the way, huyo huyo umemtoa nyumbani ndiye atakufanya ulie. Nasema tu huyo umemtoa nyumbani. Na umewacha tu hapa siku hana kazi. Na unaenda kutoa huyo dada yako huko nyumbani. Huyo Umemleta hapa, amepata kazi na pengine kwa mshahara kake katainuka kidogo kakupita. My friend, utalia kwa sababu yake. Utalia. Na utaniita tu kwanza kuja nifanyie hapa. Mimi na huyu dada yangu mbona sioni kama tunaenda vizuri. Utaniita. Huyu ndugu yangu a. Naye shetani kule vile ni mwerevu, ataingia hapa na ashikane na watu wakuu kule kwa kweli, anakuacha. Sisemi tusipatie madada zetu na ndugu zetu kazi, lakini Yesu anasema dada yangu, Yesu wakati walikuwa wanaenda katika sensa na Yesu akaona Mary mama yake na Joseph baba yake wanamtembeza wanampeleka mahali ambapo hapafai, akarudi katika nyumba ya baba yake akakaa. Na aliporudi kukaa katika nyumba ya baba yake akiwa mtoto mdogo, watu wanamtafuta huku na huku, wanakimbia, Yesu amepotea. Wakirudi wakaambia Mary na Joseph, wakamwambia yule mnayemtafuta mtoto ako katika nyumba ya baba yake anakaa. Wapendwa, juu ya Yesu aliambia nini mama yao? Aliambia nini Yusufu? Yesu alimwambia nini? Haleluya. Hao mimi siwajui. Walio hapa hawa ndio madada zangu na mandugu zangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yako ni huyu mtu ambaye unamchukia, unakaa naye kwa kiti. Huyu ukimwona kwa kanisa akiingia, hautaki akae kwa kiti. Huyu ukimwona akiingia kwa kanisa, unataka kutapika. Huyu ukimwona akiingia kwa kanisa, huyo I tell you that your sister. That is your real sister. Maana kuna damu ya Yesu, sio damu ya ukoo. Sisi tulitoka katika damu za ukoo, tuko katika damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu sisi ni wa Yesu, dada yangu na ndugu yangu ni wale wako katika Kristo Yesu. So kama kuna kitu naweza kufanya, nitafanyia huyu. Haleluya. Maana nikifanyia huyu, kazi ya Mungu itasimama na itainuka na itaendelea. Lakini nikileta dada yangu kutoka nyumbani, wengine wamefika hapa hata kanisa wakanyagi. Hawatakuja kanisa. Uliza Robina. Uliza Robina huyu. Huyu Robina huyu. Uulize Robina. Walikuja kwako wangapi tangu kuja Nairobi? Na ni wangapi walirudi? Robina anakuwa kama Mungu. Alikuwa alikuja akiwa wagonjwa. Akawaombea wakapona, ni mmoja arudi kusema asante. Kwa Robina hata wakuji kusema asante. Na Robina usifikiri wewe peke yako, hata kwa pastor. Hawakuji kusema asante, wanaenda tu. Wakienda kwanza wanaongea vibaya. Na wako na matamshi mengine ukisema wanaongea, Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa hii kanisa watu wamepata tu kazi wakitoka hapa. Sasa wanafanya kazi nzuri kabisa kabisa. Wameinuliwa hapa tu, wameenda Dubai, wameenda sijui wapi, walizimisha hata simu huwezi kupigia. This is the love that God is talking about. Do you remember? Mahali Mungu amekutoa? Unajua ule upendo wa Yesu ambao ulikuwa ndani mwako? Watu wa Mungu, unajua mahali Yesu alikutoa? Je, unajua mahali Yesu alikutoa? Mnakumbuka mahali Yesu aliwatoa nyinyi? Biblia inasema mstari mwingine.
Mstari wa 18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Haleluya. Yesu analinganisha nani? Anaita nani watoto wadogo? Wale watoto ambao tumezaa kina Maureen, si ndio? Hao watoto wadogo wadogo wale ambao tumebeba kama yule jamaa anapewa uji pale. Yesu anaongelea. Yesu anaongelea kuhusu wewe. Yesu anaongelea kuhusu wewe uliye mtoto mchanga katika imani, uliye mtoto mdogo katika imani. God speaks about you. God is talking about you. You are still young. You are not mature. Mungu anaongelea kuhusu wewe katika uchanga ule wa imani. Yaani anajaribu Ukisoma I think ni First Corinthians chapter 3 ambapo Paul watu wanaanza kung'ang'ana, waking'ang'ana, wakianza kuombea ati kati ya Paul sijui nini nini. Paul anawaambia hapana, katikati yenu nyote, Yohana, Petro, sina nani, mnasema ni nani aliwakufia nyinyi? Maturity in the church. Ukomavu katika kanisa. Ukomavu katika kanisa. Kanisa la Mungu haliwezi kukua kanisa kama halitakuwa na ukomavu. Tunabaki kuwa watoto kila dakika. Tunahubiriwa dakika hii, ukifika pale ile ambayo umehubiriwa imetoka. Unarudi tu kufanya yale ambayo Roho Mungu amekukataza. Roho Mungu amekwambia kwamba ukiwa na chuki ndani mwako na ukiwa mawazo mabaya kwa ajili ya dada yako ama ndugu yako, wewe ni muuaji na umekwisha kufa na hautaurithi ufalme wa mbinguni. But ungali una kichwa ngumu tu, utachukia mtu hata tukihubiri namna gani, hata nikikupiga hivi kwa kichwa kofi, pa haipa nisikia, bado usikii. God is talking about maturity. Be mature. Listen. Act on it. Do it. Hallelujah. Komaa katika imani ya kiroho. Toka katika vitu za utoto utoto. Ati mtu amenisengenya, mtu ameanza kusengenya na kupeleka wapi? Yaani mimi hata siku hizi ukinisengenya ni kama yani sijui hiyo kitu umesema kusengenya ni kitu gani? Yaani sielewi vitu vya kusengenya hivi nasengenya. Mimi ati mtu ati nimevunjika moyo, unajua fulani alikuwa ananisema. Sasa hiyo inanisaidia. Kusema tu. Mtu kukusema. Yaani tu mtu kukusema. Mimi ninawaambia hapa, mimi nyinyi pengine nyinyi hamjui. Mimi Victor. Mimi walianza kunisengenya kitambo hata kabla mamangu hajaoleka. Hata mamangu hajaoleka. Na mwerejo. Konya omukhazi onebula mwana musiani. Omukhazi onebula bakhana bana bakhana bana. Konya omukhazi onebula bana basiani. Juma akatoka kutafuta mwanamke. Atakaye za mtoto wa kiume. Si wazazi wa mababu zangu walikuwa ni wa kwanza kunisengenya. Sasa wewe utanisengenya, sasa unanisengenya nini? Ati ukisema ati unaona kwanza vile kamenona hiyo kitambi ni kwa sababu ya pesa ya kanisa. Sina sema amen, kanisa inanisaidia. Haleluya. Ati oh, unajua pastor unaona vile anatembea ati nini nini nini. Hiyo anasema asante, haleluya. Hosana apewe sifa. Nini kwa sababu sasa John anasema upendo ndio ukue, lazima tukomee. Na mimi usikuja kwako alafu ati tunakaa na tunapiga story alafu nakuuliza kwani ukuje kanisa alafu unaniambia ati nimevunjika moyo fulani nitakukemea kama pepo. Nitakwambia na uzidi kukaa kwa kusema hata kwa ploti unapokaa kwa ploti. Usingoje mahali unaishi hapo wanakusengenya. Wadosi wako mahali unafanya kazi hao watu wanakusengenya. Wadosi Lilian, ukitoka tu hivi pap, wao huyo mama anakaa na watoto anakusengenya na hii nyumba iko tu vile mnafikiria. Kuna kitu imepotea potea hapa hivi. Haleluya. Hii maziwa nilete hivi tu lakini ni ile tu imetulia. Watu tunasengenywa huku na huku huku na huku. Sasa kusengenywa pia itakufanya unakasirika. Bwana uachi kazi. Amen. Wanakusengenya huko kwa ofisi wakisema kazi ya Pamela iko hivi iko hivi. Wanakusengenya. Mungu anaweza kusengenya kwa uzuri ama kwa ubaya. Bali amekusengenya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukutane na Mama Kilito na amenikalia. Mama Kilito amenikalia mimi. Mimi Victor. Amenikalia. Masengenyo mengine yako ndani ya moyo. Yasiyoonekana. Masengenyo.
Tena na Edwin huyo amepata kamanzi mahali, kasiti amepata mahali. Amekaa sasa kuongea kwa Joy. Joy yako. Anasengenya Joy kumwambia vile Joy ni mbaya. Hata sikumtaka, ilikuwa tu bahati mbaya. Haleluya. Masengenyo pia ni kitu cha kukutisha. Hatumesengenya. By the way, ukichota maji kidogo kwa mfereji mahali unaishi, watakusema huyu mama hajui kuosha. Ukichota maji mengi, ametuchokesha na maji mengi. Chota kidogo usikie vile wanasema haujui kuosha nguo. Maana ukiwa mama msafi anajulikania kwa maji. Haleluya. Haleluya. Yeah. So masengenyo sio kitu cha kukutisha. Hii ni kitu cha kawaida. Akinavunjika moyo. Moyo inavunjika aje? Nani ashaona moyo imevunjika? Moyo ni nyama. Nyama inavunjika. Imevunjika moyo. Umevunjika moyo. Moyo inavunjika aje? Ni mbao. Ai. Watu wa Mungu. Haleluya. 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 Yesu anatupenda. Haleluya. Yeah. Tuko katika ile process ya kutengezwa na kufinywa finywa. Wakati wa masengenyo, we need to be strong in the Lord. Wakikusengenya ndio wanakupata kwa madhabahu, umeshika maiki, unaabudu ni kama kesho yako haitakuwa. Unaabudu Mungu wako. By the way, ukisimama hapa hauabudu kwamba unataka kufurahisha wanadamu. You are praising your own God. You are worshiping your own God. Don't praise human beings here. Don't try to please them. And you will not please them. Hallelujah. Hakuna siku utafurahisha hao wanadamu. Ukiingia hapa unasema kufanya nini? Mtu akikuangalia na macho mengine ile unasema unasema aje? Anaku Kusize.
Size.
Unaingia hapa tu kuimba na mtu anakusize. Sasa inakufinya. By the way, sasa wewe sasa imba ni kama ambayo hautaimba tena. By the way, hauimbie huyo mtu anakuangalia na macho mazuri. Mabaya, mwambie aliye Mungu wako, mwimbie Bwana. Na ukitaka rudi tena uanguke chini mpaka ulilie Mungu wako, mwambie God, I love you my God. That is the love God is looking. Love your God, love your brother, love your sister, and love your enemy. Hiyo ndio upendo. Lakini siku ya leo, kanisa la siku ya leo, mambo yamejaa kanisani, ni kufanya miujiza, maajabu, watu waanguke, sarakasi, watu waanguke, lakini hatutaki kuambia watu neno la Mungu aliye hai. We are not ready for that. Ya kwamba hii kitu unafanya inakuingiza katika dhambi. Hata kama unakuja hapa na kutega unaanguka, lakini chuki iko ndani mwako, Mungu atakubariki. Wewe umejaa fitina, unabomoa kanisa, watu wanatoka kanisani kwa sababu yako. We want God to bless which God? Mungu gani anakubariki? Malizia Fideli hiyo mstari. Haleluya. Nakwambia leo niko na furaha. Niko na furaha. Yesu amenipa amani. Yesu amenitendea. Ile nyingine nasema ametenda mema. Mimi ndiye ametendea. Yaani Yesu aliokoa watu kupita kiasi. Anaokoa na ndani ataokoa. Na hata siku ya leo ataokoa. Wewe kataa kwenda kuhubiri, Yesu akaja ataokoa. Wewe kataa kwenda katika crusade, Yesu ataokoa. Hatukisema kwenda kwa crusade, huko watu wataniona, watu watakuona. Si fitina zako zinafanya watu wasitaki wakuone. Na masengenyo yako na madharau na chuki. Na sisi wenye hatuna madhabahu na masengenyo, tunajijua, tunapenda Yesu, tunatembea kwa mwangaza. Hapo ndio tunasema amenitengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Wale ambao walikuwa wananiona nikiwa siku ile nikitembea na kiatu moja, nawaambia amenitengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Wale walikuwa wanaangalia, wakaniangalia walisema hiki kimutu hiki, nawaambia amenitengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Unajificha nini?
Na Yesu amekutengeza. Haleluya. Yaani ndio huyu siku hizi anavaa tu hapa kiatu kiekenu yeye ambayo anavaa kama ni pesa kidogo 3000. Ndio hii kiatu. Juzi tu hapa alikuwa tu anakuja hapa na akaala za black na akaala huyu tu mtoto hapa. Haleluya. Sifundeni somo mstari bwana.
Amen. Mstari wa 19 inasema hivi: hivi ndivyo tuwezavyo kuwa na hakika kwamba sisi ni watu wa ukweli na hatutakuwa na wasiwasi mbele ya Mungu.
Haleluya. Upendo ukikaa ndani mwako mpendwa, upendo wa Kristo ukikaa ndani mwako, hautakuwa na wasiwasi, maana unajua uko hai, unajua uzima ulio ndani mwako, na unajua unayemtumikia, unajua neno lile ambalo unaliongea ni kweli, na hata mtu akikuuliza kesho utabaki na hilo neno. Unajua chochote kile unachofanya haufanyi ambacho mtu akikuuliza utakataa. Utabaki na hiyo kitu umesimama. Utabaki kwamba nilifanya. Mimi nilifanya hiyo. Lakini sitafanya leo, alafu ikifika kesho inageuka nasema hapana. Uaminifu. Being transparent in the eyes of God. Being holy. Hallelujah. Everywhere you are, everything that you do, in every corner, you need to be holy. You need to be holy. Listen to church. Be mature. Be mature and be holy. Yohana anasema lolote lile ambalo unalifanya, liwe ambalo linapendeza, liwe ambalo linafurahisha, sio la kujitukuza wala kujiinua. Liwe ni kitu ambacho mwenyewe ukifanya kinakupendeza wewe. Haleluya. Na watu wakiona nasema kweli dada yetu ameokoka. Dada yetu ameokoka. Yaani nasema hivi, ninajua hii roho ya ukombozi hii haijafika ndani mwetu vizuri, ya kumpenda Yesu na mali zetu. Mungu alipenda ulimwengu na mwanawe. Alimpenda ulimwengu huu na mwanawe, akamtoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee. Mungu alipenda ulimwengu na mwanawe, akatoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, kitu ambacho kilikuwa si rahisi kufanya, lakini Mungu akaangalia ulimwengu, watu wake ambao aliwaumba watoto wake, lakini wanahangaika, wanapitia mateso, wengine wamefungwa laana, chuki ya Kaini imeingia ndani mwao. And God said, my son, you must go to deliver them. Go so that they can be free. You need to go, Jesus. And they sit down. Akana argument. Yesu na baba yake wamekaa chini, wakaanza kuongeleshana. Baba, ninaenda aje? Ninaenda kufanya nini? Anamwambia hapana, ulimwengu wote ni wale watu ni wako. Ukisoma John chapter 17, John chapter 17, John 17 kuanzia verse 14. Fideli soma hapa haraka haraka nimalizie kwa hiyo. John 17 kuanzia verse 14 mpaka 17. 14 17 inasema nini?
Yohana 17 kuanzia mstari wa 14 hadi 17 inasema hivi: mimi nimewapa ujumbe wako, nao ulimwengu ukawachukia, kwa sababu wao si wa ulimwengu, kama vile nami nisivyo wa ulimwengu.
Sikiza hapo.
Siombi uwatoe ulimwenguni, bali naomba uwakinge na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama vile nami nisivyo wa ulimwengu.
Haleluya.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Yesu anaambia Mungu baba yake, they had a discussion. They had to sit together and speak. Now this is the report that Jesus gave the Father. Father, as you sent me, I did it, I delivered.
And this is what I did. Nilienda, wengi wakanikataa. Ndio walionikubali mimi wamefanyika kuwa wako. Na kwa sababu ni wako, ni wangu hata mimi. Haleluya. Neno lile liliwaingia. Neno lile liwabadilisha. Neno ambalo ulinituma Baba, nilienda nikapeana kwa ulimwengu ule mahali ulinituma, nilienda nikapeleka ujumbe, na ujumbe wangu ulifika kwako kwao. Na kwa sababu ujumbe wangu Baba ulifika kwao, wengi walinikubali mimi, na walionikubali Baba ni wako, na kwa sababu ni wako hata pia mimi ni wangu. Haleluya. Anasema hivi kwamba Bwana, si hiyo tu peke yake nilifanya, si hiyo tu peke yake nilifanya Mwokozi, si hiyo tu peke yake nilifanya, bali nimewatakasa katika ile kweli. Haleluya. Nimewatakasa katika ile kweli, na neno lako ndio kweli, na neno ni Yesu Kristo. Watu wa Mungu, tumetakaswa, neno la Bwana limeingia ndani mwetu. Tuko na neno la Bwana, tumetakasika. Yesu Kristo ako ndani mwetu. Yesu hawezi kukua ndani mwetu alafu tukufe kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya fitina, kwa sababu ya chuki, madharau, kuita wengine majina, kuchukia wengine. Akiingia ndani mwetu, mfalme akiingia ndani mwetu, kila kitu kinafanya nini? Kinabadilika, maana tumetakaswa. Tumetakaswa katika ile kweli, na neno lake ndio kweli, na neno ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi nilikutana na katoto kingine, kasichana kadogo, anakuwa hapa kanisani, na akaniita, Pastor, sasa nikamwambia fiti. Nikamwambia Pastor, Pastor, kwa nini kuona ukifanya hivi watu wanaanguka? Mtoto mdogo akaniambia Pastor, sasa nikamwambia fiti. Hapa tuko kanisa. Na akaniambia kwani pastor ukifanya hivi na watu wanaanguka? Nikamwambia mbona nakufanyia na uanguke? Once we have Jesus in us, we have power. Hallelujah. Hallelujah. Once we have Jesus in us, we have authority. Once we have Jesus in us, that power has power. The word has power. The word has power. Neno letu ambalo limekaa ndani ya kinywa mwetu humu, neno lile ambalo limekaa ndani mwetu, neno yeye ndani mwetu ana nguvu za kuangusha mtu hata kabla hujamgusa. Haleluya. Hata kuongea tu kwako peke yake mtu anaanza kulia, because vile maneno anatoa yana nguvu. Haijalishi kwamba lazima uguse mtu ndio apona. Neno lile ambalo unatoa ndani mwako lina uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha watu wenye wanaenda sijui Nigeria, Ghana, sijui wapi kununua madawa. Wanaweka kwa viatu, wanaweka sijui wapi, wanaweka kwa ring sijui. Mimi hujai niona nilifanya harusi, lakini sina ring kwa mkono, but siwezi tumia vitu kama hizo kuangusha watu. I know the God that I serve. That Jesus is in me has the power and authority. Hallelujah. And that Jesus that is in you has power and authority. You can command, because it is not you, it is Jesus that is in you who commands. Hallelujah. The one that stays in you has power and authority. Has power and authority. By the way, mtoto akigonjeka, don't call upon pastor. No. Wekelee mkono na useme katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye ndani mwangu, ninaamurisha haya magonjwa toka katika mtoto wangu. Lakini siku hizi watu wameishi tu kwa mishumaa, watu wameishi tu kwa vitambaa vya redi, watu wameishi tu kwa kudanganywa, watu wameishi tu kwa kudanganywa, because we are not faithful in the Lord. We are not holy. Jesus will not stay in you when you are not holy.
Haleluya. Yeah, shida ndiyo hiyo. Anasema ombeni lolote mtakalo. Ombeni lolote mtakalo. Naye Bwana atafanya nini? Atawatendea kwa utakatifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo wapendwa, Bwana amesema tunapokaa na chuki na uadui ndani mwetu, tumekufa katika imani. Tumekufa na upendo wa Bwana hauko ndani mwetu. Jiangalie katika moyo wako, hata kama mtu alikukosea kiasi gani, hata kama mtu alikuudhi namna gani, forgive that person. Forgive that person. And tell God, God, wash me with your blood. Huyu ni dada yangu, huyu ndugu yangu, ninamsamehe bure. Sitaki chochote, bali namsamehe. As we are going to stand and start praying, just tell God to forgive you. Pengine tumekwazana mpaka na wazazi waliotuzaa. Mtu kumwambia mimi huyo mama hata nikifikiria kupigia simu. It is your, that mama ambao unasema kumpigia simu. Unachopanda utakipanda, utakivuna. There's a time pia wewe utakuita mama. Wewe pia utatamani siku moja mtoto akupigie simu hata kupigia. Panda saa hiyo mbegu. Ondoa ndani mawazo kama hayo. Ondoa fikra. Kuita mama wako ati aka kamama. Hata wewe pia ni mama tu unazaa, watakuita kamama. Toka katika hizo vitu. And it is only Jesus who can change us. Who can make us be someone else. Jesus is ready to change us. So tunaposimama tuingie katika kuabudu watu wa Mungu, tusimame kwa miguu zetu tunapoingia katika maabudu ya Bwana kumwabudu Mungu.